Wanasema nani juzi hivi karibuni Vimani alisema kwamba kwenye music industry ya Tanzania kwamba kuna maagano mazito ya kishetani huwa lazima yafanyike mpaka kitu kina hit.
Hey.
Hem, tuambie process ilikuwaje mpaka unaenda kuikabidhi huko mpaka unakuja kuiachia ika blow up namna hii, eh?
Sasa nafikiri ungemuuliza kwamba yeye anafanyaga. Maana sasa
Yaani unavyouliza hivyo kama ndo maagano gani sasa? Yaani kwamba maagano
Ah,
Vanessa alizungumza juzi
industry ya mziki imejaa maagano na rituals za kishetani.
ya kishetani.
We.
Mambo ya
Ushaikutana hicho kitu?
Kwamba hakuna anayefanya muziki bila kupitia huko.
Freemason na nini.
Baadhi, lakini alisema.
Baadhi, sio wote.
Sio wote.
Basi mimi sipo katika hao.
Hujawahi kuwa approached kufuatwa kwamba jiunge huku nini?
Sijawahi hata kuwa approached kabisa.
Maana alikuwa anaongea sana watu wanakuwa wana approach watu kwamba usimtaje labda Jesus katika vitu vyako vyote, unasaini mkataba.
Eh.
Unaamini hivyo vitu vipo? Mimi naonaga tu hata mabango ni matapeli, mtoto anapigwa. Hamna hivyo vitu kama hivyo.
Si ndio eh?
Hamna vitu kama hivyo. Yaani hakuna. Na mimi sijawahi kuwa approached na vitu eti sijui kufanya maagano ya kitu fulani, sijawahi. Yeah.
Kwa hiyo atakuwa katupiga au?
Okay, vitu
Ah, hiyo ni
Huwezi
Ah, vitu
yeye
jua yeye ame
vipo.
kazungumza.
experience nini.
yes,
Vitu vipo.
Ah, oh, okay.
Yeah.
ameshaongea kwa experience yake ilivyokuwa.
Lakini Nandy anasema hakuna vitu kama hivyo.
Yes.
Yaani yeye hajawahi kukutana
Yaani kama vipo
Mimi sijawahi kukutana
na hiyo nanili.
basi hao watu ni wapigaji.
na siamini hivyo. Yaani mimi naonaga tu watu ni wapigaji tu. Yaani mambo ya majini sijui manini
Yeah, true.
Eh.
sijui nije ni utoe kafara, ni vitu vya upigaji.
Kweli.
Wewe unaamini nini?
Juzi
Mimi naamini Mungu, naamini na kwenye kufanya kazi.
Yaani aha.
Safi.
yeah.
Kiukweli ndio maana hata kuna watu wanasema labda wala mtu labda kaokoka anashinda tu kanisani ufanye kazi, huwezi kupata mafanikio.
Kweli.
Mungu mbele,
Kazi.
Piga kazi.
kazi sana.